Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika wa mkondo wa pili ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Algeria. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya USM Alger dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni Mtanzania umependa matokeo ambavyo Yanga wameweza kucheza na kuipambania nchi ya Tanzania siku ya leo, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako ni mchezaji gani siku ya leo ndani ya kikosi cha Yanga ameweza kukukosha? Je, ni Djuma Shabani, Kennedy Musonda ama Djigui Diarra the Screen Protector, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuibuka nyota katika mchezo wa leo? Ifahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kuutawala mchezo dhidi ya USM Alger, na ndipo dakika ya 7 kupitia kwa Kennedy Musonda aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na mkwaju huo ukapigwa na Djuma Shabani Soda ya Bemba, na kweli Djuma Shabani Soda ya Bemba akaweza kupiga penati safi na kuhamisha kule kuku wanapotagiaga. Basi kwa upande mwingine Yanga wakaweza kupata bao la kuongoza, na mpaka kipindi cha kwanza Yanga waliweza kulitawala boli, huku Djigui Diarra akisevu baadhi ya michomo ambayo ilikuwa ni hatari katika lango la Yanga. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya USM Alger katika dakika 59 Ibrahim Abdullah Bacca aliweza kucheza rafu na rafu hiyo ikapelekea penati, na penati hiyo ikapigwa na team captain wa kikosi cha timu ya soka USM Alger Zinedine Belaidi, lakini penati hiyo Djigui Diarra the screen protector akaweza kuisevu na kuiokoa Yanga katika dakika ya 59 kwa kuokoa mchomo wa penati wa Zinedine.